Na ishu moja itabidi tuifanye.
Mhm.
Nikija mjini itabidi tumpambanie yule demu wa Manara.
Nipange. Aende kwa tajiri.
Ame
Heka heka zinazoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Nai Huda, moja kati ya mwanamitandao kutoka Tanzania hapa, lakini back in the days tunafahamu alikuwa kwenye mahusiano na moja kati ya msanii kutoka hapa hapa Tanzania, kutoka pale Idodomia City, anaitwa Moni Central Zone. So aliachana. So mpaka sasa hivi Nai Huda yupo kwenye heka heka na kashikashi ya wengi kumuhusisha yeye na sauti yake ambayo pia imevuja kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha yeye kufanya ile kuwanadi mastaa wenzake kujiingiza kwenye masuala ya kujiuza kwenye mitandao, umeona. So kina Karen Simba inasemekana ni wako kule ndani, umeona, kina Hamisa Mobetto wako kule ndani na mastaa wengine, lakini pia na mwanadada Zaylissa mke wa Bugatti mwenyewe Haji Sunday Manara, umeona. So wengi wamekuja wakadauti kuhusiana na issue hiyo, lakini wengi wamekosoa vikali kuhusiana na issue hiyo ya Nai Huda kuwauza wenzake au kuwafanyia promotion wenzake na matajiri walioko ndani na nje ya Tanzania kwa ujumla, umeona. Lakini pia Nai pia ameshushiana maneno machafu sana na Mange Kimambi. Of course Mange Kimambi ndiye aliyoanza kuvujisha taarifa hizi mwanzoni kabisa na awali, umeona. So pia Kiswahili TV tumeipata hii sauti ya Nai Huda akizungumza na moja kati ya tajiri mmoja ambaye pia alikuwa anataka kukutana na mwanadada Zaylissa mke wa Haji Sunday Manara, kwamba akitua Tanzania inabidi ampate ili waweze kuzungumza naye na mambo mengine yaendelee baina ya huyu tajiri pamoja na Zaylissa wa Bugatti, unaona. So naomba hebu sikiliza kidogo alafu unipe comment yako hapo chini. Unadhani hii ni sahihi kabisa na ni vizuri kufanyia promotion wenzako, kwa sababu wengi wamekuja kudauti kuhusiana na hii issue ya Nai Huda kuwafanyia promotion mastaa wenzake?
na ishu moja itabidi tuifanye.
Mhm.
Nikija mjini itabidi tumpambanie yule demu wa Manara.
Nipange. Aende kwa tajiri.
Ame eh,
Ah, we mwenyewe. Eh, sawa.
au unasemaje?
Yaani wewe si chapu.
Eh,
Sasa Fredi mwenyewe demu wake labda kama sasa hivi atakuwa ameachana.
eh, VunjaBei.
Mm.
Okay.
Sasa yule si ni hela tu. Wewe unadhani yule ni nini? Yule kaa pale kwa sababu yapate jina basi.
Eh, eh.